Katika hafla ya kufuzu iliyofanyika jana chuoni Mount Kenya, palikuwepo na mwanafunzi ama hafala ambaye kwa kweli aliwashangaza wengi. Gideon Kipchumba alifuzu na stashahada katika kozi ya sheria. Hata hivyo, hilo si la kustaajabia, la sio tu kushangaza bali pia kuhimiza ni kwamba hana uwezo wa kuona. Baada ya hafla hiyo iliyofanyika mjini Thika, jamaa zake walifululiza moja kwa moja hadi nyumbani walikomwandalia karamu ya kukata na shoka. Gideon ambaye ana umri wa miaka 25 alizaliwa na hali hii ya kutoona. Ndoto yake ya utotoni hasa ilikuwa nini?
Nilikuwa na matamanio ya kusoma sheria kitambo sana, hata kabla ya kuanza kuisoma sheria yenyewe. Lakini sheria yenyewe nilianza kuisoma mwaka 2012, kutoka chuo cha Inoorero University ambayo ishauzwa sasa, ishauziwa Mount Kenya University.
Andikaje darasani?
Nilikuwa natumia tarakilishi kwa vile naweza tumia tarakilishi kutype ile kama mtu yeyote yule. Hata zile exams, zile mitihani nilikuwa natumia tarakilishi, ndio hivyo.
Mara nyingi akisafiri, akifika mjini Nairobi, mwendesha pikipiki humbeba hadi anakoelekea.
Tumia pikipiki, nambeba na pikipiki.
Unasema anajua sauti yako.
Ya, anajua tu sauti yangu, hata namba nazo ameshika vizuri sana. Kuna namba karibu kadhaa amescram vizuri sana. Hata akiwa tu mahali, hata simu yake ikizima, anachukua tu hizo namba, anaambia mtu nipigie tu hii namba. Nisema ameshika namba karibu zaidi ya 20 kwa kichwa. Akienda kwa shule naenda kumchukua nyumbani, then nampeleka kwa shule direct.
Vyumba vya malazi havikuwa shuleni, vilikuwa tu hapo kando ya mashule, kando ya shule ndio.
Now movement from one place to another, how did you?
Nilikuwa na marafiki wengi. Mungu alinibariki na kipawa cha kuvuna marafiki. Nilikuwa na marafiki wengi sana na hakuna siku hata moja niliweza kuhangaika kutoka sehemu moja hadi nyingine. Pia nilikuwa naenda peke yangu kwa vile nilikuwa nimeshazoea.
Wakati wa masomo yake ya nyanjani katika mahakama ya Nakuru, anaelezea namna watu wengi walikuwa wakimstaajabia.
Many people don't believe that people with visual challenge can perform certain acts. So to them it was a bit shocking. It was a terrifying moment for them.
To see you in court.
But to see me in court, and even the clerk was a bit like, no, how can you manage? And I told them it is all easy, so long as you have the determination.
Babake ambaye alihudhuria hafla ya kusherehekea kufuzu kwake alisema kuwa anajivunia Gideon.
Kwa akiona partially, alikuwa anaweza kushika macho hivi akitafuta mahali mwangaza iko. Lakini siku moja akiwa sehemu kwa nyanya yake aligonga ukuta. Alipogonga ukuta basi hapo ikaribu nywele, ikaribu macho. Kutoka siku hiyo akawa hakuwa na uwezo wa kuona.
Jamaa zake wanadokeza namna hali yake haijamzuia kufanya mambo ambayo hata wale walio na uwezo wa kuona wanafanya au hawawezi kufanya. Kwa mfano, yeye hutumia simu ya dijitali almaarufu smartphone.
Smartphone naweza tumia kwa sababu wajua ukitoa ile concept ya computer haswa unapochat, inaitwa QWERTY, ile mfumo ya vibonyezo hivyo vinavyopangana. So ukishazoea hautashindwa kuitumia unapotumia. Hata za tumia WhatsApp, za fanya kila kitu.
Mara kwa mara hata nikienda nikirudi nakuja pata saa zingine amejenga nyumba ya kuku. Nikiuliza yeye mwenyewe ndiye amejenga nyumba ya kuku. From the scratch, kutoka chini mpaka juu amejenga nyumba ya kuku. Anaweza peleka baskeli mpaka kwa jirani. Hiyo mwenyewe nishashuhudia. Hata nina picha kama hiyo kadhaa. Hizo ni vitu ambayo inanifanya kuona ni mtoto ambaye ni wa ajabu.
Mimi mwandishi. Mimi mwandishi wa vitabu. Nakumbuka niliweza kugundua talanta hiyo nikiwa shuleni. Nilikuwa nikiandika ka script kidogo, nikiwapatia walimu wa mark ama wasahishe, Wasema kazi yako nzuri kwa kizungu kizuri. Pia mimi ni mpenzi wa kutumia tarakilishi. Naweza funza yeyote aliye na changamoto mbalimbali, haswa wenye wako na changamoto kama zangu. Naweza chukua muda wangu kuwafunza.
Kipchumba anakumbukia changamoto ambazo amekuwa nazo.
Changamoto mara ya kwanza nakumbuka vizuri sana, sikuwa na tarakilishi. Sikuwa na zile fedha za kununua tarakilishi ile. Kwa hivyo ilibidi nitumie tarakilishi ya shule ambayo pia ilikuwa ni ngumu kuipata kwa vile wenyewe hawakuwa wamejiandaa kushughulikia hitaji maalum kama yangu.
Anatoa himizo kwa wote wenye hali kama yake wasikate tamaa.
Wajua kuwa na hali kama hii si, in fact si mwisho wa maisha. Ni changamoto kama changamoto nyingine ile. Kwa vile ulipoumbwa uliumbwa na sababu, na Mungu ako na sababu kwa nini alikuumba na changamoto unazopitia. Kwa hivyo kubali na uendelee mbele. Na pindi unapokubali na kuendelea mbele ndivyo maisha yanavyozidi kuwa rahisi.
Na kwa wazazi walio na wana wenye changamoto kama hizi, wasiwatelekeze na kujitenga nao.
Kama kuna mtoto kama huyo, usimuone kama ni mtoto ambaye, usimweke kando ukimdhani kwamba mtoto siku, ni kwamba umweke hawe hali ya kipwekwe. Kwa sababu hiyo upwekwe ndio inafanya yeye kufikiria zaidi hata kufanya mambo mbaya. Mpende zaidi, mkaribishe na umuongeleshe na umpatie encouragement ili apate kuendelea kimaishani. Wanasema disability is not inability.
Ama kweli kupitia kwa Gideon, ujumbe unaojitokeza dhahiri shahiri ni licha ya hali au changamoto ya mtu yeyote anaweza kuafikia ndoto zake.